Unataka nikusikilize wewe, mimi hutaki kunisikiliza. Unaniletea mtoto leo siku ambayo sio Jumatatu. Mbona unavunja makubaliano yetu?
Hivi baba, yule ndo mama. Mbona kama hajafurahisha mimi kuja hapa? Kuna usalama kweli hapa?
Sikiliza mwanangu, hapa usalama upo. Wewe ni mwanangu na utaishi na mimi, si tumeelewana? Yale mambo yako ya kijingajinga kule siyataki. Nachohitaji mimi wewe usome. Tumeelewana? Si mama yako si kafanya nini kafanya nini, huyu ndo mama yako.
Kama nipende rudishwe kule mama yangu.
Hilo swala likuhusu. Utakaa hapa. Hapa ndo ushafika. Wataka urudi kule ukafanya mambo yako ya kijingajinga? Hebu acha upuuzi na wewe. Hebu nenda ndani.
Yeah, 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 yeah. Sikia mjini shule waondo walimu, tangu siku ile sina tena hamu. Wamenizidi ujanja, wamenizidi maneno.
Shikamoo.
Maraba. Maraba. Vipi? Wewe kama umetoka kukimbizwa kimbizwa.
Hamna, sisi tuna biashara yetu hapa.
Biashara ipi?
Hii hapa. Nike.
Ah, hii Italia au India?
Hiyo India hiyo.
India.
Ya tayari anacheza miatu fulani imepanda juu hivi kama anacheza dum machari.
Hiyo ukivaa mwenyewe. Yaani watu watakushangaa umenunua wapi kwa viatu?
Ah, kweli. Jue India bwana wanasifika sana kwa viatu vizuri.
Afu mbaki moja tu kama bahati tumetoka navyo.
Wacha.
Yaani tulikopo navyo hivi. Kwa hiyo tumeuza huko sasa kama bahati tu. Yaani kama tumekuja kukutana na wewe hapa.
Kwa kweli za mentali.
Zari hilo mjomba.
Sasa siku ya Ijumaa ukipata viatu kama hivi hapa hivi. Vizuri. Siku ya Ijumaa hii una swali safi kabisa, umekula na kanzu yako mafuta.
Ah, kanzu mchuzi kidondokea nafanya fanya hivi.
Unapangusa tu. Kumbe unajua eh? Safi. Ehe. Bei yake shilingi ngapi?
Hiyo yaani mjomba nimekuletea hapa kama zari tu. Tuge nini 20?
Pauni eh?
20 hiyo.
20 kweli?
Sasa si wewe anakwambia mjomba 20,000 hivi hapo.
Huu mbona anaonekana ni kweli 20?
20 hiyo.
Sasa sikilizeni. Mimi mali nimeielewa. Natia hela huko. Lakini mwisho wangu 15,000.
Mjomba uko kama jajioni. Ya siko na 30 hizo hapa. Kwa hiyo kama mjomba yetu, tutamwomba tukuze tu 20. Kwa hiyo teni mimi teni huyo.
Yaani 10 10. Kwa ajili gani msichukue 75 75? Maisha safi tu kwa kila Mtanzania. 15 75 75 maisha yameenda.
Ah, mjomba kutoka kwenye 20 hadi 75.
Sasa 75 si 15,000 mnachukua. Na mimi nitachukua kwa sababu sendo zangu hizi hapa zishaisha. Hii nataka nichukue kwa ajili ya kanzu. Si unajua sisi watu wa Mungu ujue. Kwa hiyo vitu kama hivi hapa hivi tukinani na kwa safi.
Hiyo hiyo.
Mmekunjua?
Wewe shindo tutafanyaje tena tugee 15,000.
Mnaonekana kama wajanja wajanja fresh. Isiwe baadaye tena hapa na kuja kuletea ugeni kwa mali hizi. Natoa hela mimi.
Wewe toa tu.
Nimpe nani kati hapa?
Nipe mimi hapa muone.
Wewe.
Mimi si mkubwa huyu mfupi umuone au?
Kweli wewe ndio nje. Chukua.
Mjomba matano.
Wewe. Poa. Basi fresh.
Mjomba naomba nikuwekee.
Niwekee tena?
Akuwekee, tumesawa, akuwekee katika mfuko.
Ah, nasema kweli itakuwa jambo zuri.
Hauna nataka kuite kila mtu avione.
Ah, kweli bwana, bwana. Wewe unaitwa nani kwani? Mbona kama mjanja mjanja sana?
Mimi naitwa Peche.
Apeche. Kweli. Ah. Fresh basi. Fresh.
Asante bwana.
Oa, twende hivi tena hivi au twende na turudi hivi.
Fresh basi.
Yeah, sikia mjini shule waondo
Tunarudi huku tena shida yetu si hela. Shida Yetu hela tushaipata.
Tangu siku ile sina tena hamu. Wamenizidi ujanja, wamenizidi maneno, wamenipiga mkwanja, wameniziba.
Shikamoo.
Marahaba, hamjambo?
Jambo.
Jambo.
Mambo vipi?
Oh.
Fresh.
Niambieni.
Na biashara.
Oh. Kwanza ngoja.
Na hii.
Nyie viatu mwenyewe mmepita wapi?
Sio jambo la kuuliza, tugie hela sisi tutembee.
Haya, vinaendaje hivi kwanza?
15.
Kabla yote kwanza nipimishe. Oxygen kanini. Umesema bei gani?
15.
15.
15.
Eh.
Si 15 kweli mnaniuzia mimi 15,000 viatu hivi kwa viatu gani mnavyoniuzia nyie 15,000? Viatu gani?
Sasa viatu hivi hapo Lexus hizo. So ndio.
Lexus? Hebu viangalie. Angalia soli ilivyoisha ndugu yangu. Kweli mnaniuzia 15,000 mnataka mniingize mjini?
Sasa tukuingize mjini kivipi? Wakati wewe mwenyewe upo mjini hapa
Sasa unajua nipo mjini, kwa nini nataka mniuzie hivi viatu 15?
tunaangalia ubora wake wa viatu.
Vina ubora gani bwana, vimetia ufa? Sikizeni. Unauza umesema 15.
Eh.
Kule ni 10,000.
Ya mjomba naua.
Yaani mimi nilijua tutoka tunakuja hapa. Yaani 15,000 viatu hivyo sisi tukuuza. Unajua viatu vimetoka wapi hivi? Hivyo viatu brand ujue. Yaani viatu hivi hapo avae mtu mbugila mbugila. Yaani sisi tumekuona tu kama mjomba wetu tunakustiri hivi viatu tuuze 15,000. Maana hivyo viatu dukani unaingia tu. Umepunguzwa sana 60,000.
Usiingize cha kike nyie, sikilizeni. Nyie kule ni 10,000. Kwa unavyoviona hivi havina azio.
Yaani viatu hivi hapo mimi kanigia.
Tena hapo yenyewe nimeona huruma.
Yaani hivyo viatu hivi hapo ungejua basi kanigia baba hivi hapo. Yaani hivyo viatu baba anavyouza. Yaani bei zake mwenyewe anakwambia. Mtu akija mtu mwenye anamuona mwenye hela hela mawe mawe fulani, anamwozia hadi 150,000 hivi hapa. So, yaani hivyo sisi tunakufanyia fair tu kama mjomba wetu, tugee 15,000 unakataa.
Yaani siku leo imekuwa mbaya kweli kweli yani. Yaani siku imeenda ndivyo sivyo yani. Da. Mpango ulikuwa mzuri kabisa. Yaani hapa tungerudi na hela za kutosha tu. Yaani tungerudi wanene. Kweli kupata shilingi 3,000 sijui mia ngapi jamani? 3,750.
Lakini mama, usikute ule mkaka alotoa 50 ule, ndio maana pale alipotoa 50 mimi nikasema hamna shughuli, katupa gundu ule mkaka.
Yaani kabisa mwanangu wala uogopi. Ilikoje? Yaani watu wengine sijui wakoje yani. Na nikikutana naye yule mimi atanitambua nakwambia. Tamuonyesha shughuli hiyo hajawahi kuiona. Yaani anapenda kweli kuharibia watu siku zao. Yaani nikikutana naye yule atanitambua. Mambo gani hayo? Jitu lenyewe jeusi. Hata mkaa unasubiri lijuba nilovaa jeupe.
Unatulingia.
Kwa used huu chukueni 10,000. Tena hapo nimeona huruma. Ningeambia hata 6,000 lakini 10,000.
Mjomba hiyo anaua bwana.
Yaani semaga wewe mwenzangu.
Sikiza, kama mnaviona nyie vya nini chukueni.
Wewe nini mjomba, acha kulingalinga. Wewe fikia viatu 15,000 hivi hapo mjomba. Wewe nini, toa 15,000. Hata watu wa mimba sema usini 15,000 bwana, wewe toa bwana.
15. 15 wapi bwana? 15 wapi? Mimba mimba, hela hela. Sikiza, shika hii hapa.
Hii
Wewe nini kula 10,000 hiyo?
Ah.
wewe nini mjomba? Hasa 10,000 mjomba hii.
Ongeza basi hata 5.
Kuna cha tano, kuna cha nini? Sikiza.
Tuge basi hiyo 5,000 mjomba, fanya kama unatoa sadaka kwa wadogo zako.
Nyie timkeni bwana, tushafanya biashara tu kulalamika lalamika, sije nikapata dhambi. Hamna cha sadaka, hamna cha nini. Mmeniuzia viatu nimewapa hela, mnataka sadaka ni nyomba omba.
Fresh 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 oa.
Ongeza basi tukuhifadhie hivi.
Ha?
Sasa tukuhifadhie mteja mfalme.
Hamna, mimi mbona kwani nataka niende wapi? Mimi nishafika. Yaani hapa unavyoniona.
Yaani kwangu mimi. Kizunguka tu pap, naingia mlangoni pale na viweka fresh.
Sawa bwana, basi hata hivyo.
Sasa hivi nini?
Tena kuhifadhia.
Pia tu.
Haya, sikia. Nimependa ukarimu wenu.
Na sisi tumependa ubakari wako.
Ehe. Vizuri. Hapo vimekaa hapo. Mimi mteja mimi bwana, mimi mfalme Mnyamwezi, sikia. Hivi hapa tayari.
Kwa mimi jikuta mjanja, au sio?
Sana. Sana.
Sasa mlalamika nini? Watoto wa kiume si mshaniuzie viatu hivi hapa, mimi hela nimewapa. Nataka nini tena chingine?
Fresh bwana, fresh mjanja.
Sawa bwana. Ondoke.
Fresh jamaa huyu.
Wewe umejikuta mjanja?
Afu sikizeni niwaambie kitu kimoja. Kama mtapata mazaga mazaga mengine yalete kitanda, godoro, kabati, unyama.
Ah, tutaleta.
Eh, haya bwana.
Ah, janja.
Ni bora hata nyinyi. Kie. Afadhali yenu nyinyi. Siku imeenda vizuri kabisa. Lakini sisi mikosi na balaa tupu. Nyinyi. Hii simu mmemwibia nani?
Ah, kuna mshangazi mmoja azembea zembea sasa tumepukutisha.
Huyo mshangazi ndio huyo ambaye yupo kwenye hapa wallpaper.
Si hatujaangalia.
Kisikia maajabu ya Musa ndo haya. Usimzee kidagaa huyu.
Dagaa. Hii kweli si babake hapo.
Hatari. Haya ni watoto balaa. Mnamwibia hadi mama yenu mdogo.
Soma wetu mdogo tu. Hadi wewe mzee Kidagaa mwenyewe. Si tunatoka kwenye mishimishi zetu tumesikia ndani alichezesha domo. Pale nje tukaona nini? Tukaona Lexus yake. Si tukaondoka nazo.
Wakati anapiga piga mdomo ule sijui viatu sivioni sijui nini. Nimejua tu. Hapa kama kuna majembe yangu hapa yashatimba hapa. Washabeba washaondoka. Haya hiki nini tena jamani? Maana kukabua kabua huku mtakuja kuiba vitu jamani. Mtakuja kuibia waganga mgeuzwe vyura nyinyi. Mwekee kwenye chakula. Mwekee kwenye maji ya kuoga. Sasa kama hii simu ina picha ya kidagaa na yule mdada, na hii pochi kama ndo yake. Sasa huko kwa mzee Kidagaa kuna mgonjwa gani anayeumwa jamani, mpaka mambo ya kuwekeana kwenye vyakula na kuoga? Sika walimbwata ili nyinyi.
Limbwata
Tomato zoni.
Nitajulia wapi na nyinyi watoto wadogo? Aka sije tukakutana na vitu ambavyo sio vyetu bure. Hapa hela zinabebwa, lakini hizi dawa hizi kamwageni kwenye roba la taka, pochi naitaka hapa. Yaani sina raha kabisa.
na nini?
Yaani hapa tunaongea lakini wenzenu furaha sina. Kidagaa kishambeba Alfa, nimeshaondoka nayo.
Yaani mama naye anazingua. Sasa anaondokaje? Anaondokaje? Sasa mtu kaza kasema anaondoka anakuja kumfuata Jumatatu. Hii ndio Jumatatu. Wewe mama naye anazingua bwana. Kasema namfuata Jumatatu kaja kumfuata leo. Mama anashinda taka kujiongeza na yeye.
Yeah, yeah, ah, yeah, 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 ah, yeah, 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 ah, yeah, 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 ah, yeah, yeah, yeah,
Jamani.
Wa sister vipi?
Safi.
Mdogo wangu umefanya nini?
Amna, sijamfanya kitu. Natokeza tu hivi tumegumiana kadondoka chini.
Hujamfanya chochote wakati mdogo wangu yupo chini hapa kazimia hapa.
Sijamfanya kitu chochote.
Sikiliza. Mdogo wangu yani maelezo na watu mimi sikuelewi kabisa ni. Mdogo wangu yupo chini afu nasema mmegumiana tu kaanguka, kaangukaje? Maklashi. Oh sister, mimi sikuelewi juu na maelezo nani ile mimi sikuelewi kabisa. Mdogo wangu yupo chini yani hapa kazimia hatajitambui. Afu naye hajamfanya chochote, mimi nakuelewa.
Sijamfanya kitu chochote kweli tena.
Nasikia mdogo wangu mimi hapa yupo katika hali yake sio nzuri hapa. Kama chochote kitu nigaie mimi nimwaishe hospitali.
Basi sawa, ngoja tumfanyie huduma ya kwanza.
Huduma ya kwanza?
Ngoja nimpe huduma ya kwanza.
Hii, oh akashi.
Kuteleza si kuanguka, waweza nyanyuka. Hata palipowekwa tutawaweza vuka.
Pole. Yakumiza.
Siku mbaya, siku mbaya ikupi taifa. Lolote laweza kukuta, ikupi taifa.
Mama huyo bora.
Siku mbaya, siku mbaya haikupi taifa.
Haya vipi? Mbona Crash mnyonge? Wewe mwenyewe umenyongea, shida nini?
Mwanao kapigwa na mchongo umefeli.
Amefanyaje?
Kapigwa na mchongo umefeli, usharibika.
Mwanangu, hem njoo hapa. Pole sana mwanangu. Una? Kwani huwa anajikuta chizi eh? Ni yani anapata wapi usubutu wa kupiga chango langu lotoa mwenyewe tumboni? Anajua mimi nilipata maumivu gani wakati nakuzaa? Au tabu gani nilizipitia? Yes, anajifanya taira, sasa mimi ndo chizi. Ila yote kwa yote wewe hapo ndo huna akili wewe.
Asa mama, mimi nahusika nini katika hilo?
Unahusika nini vipi? Mpango tumeupanga vizuri. Inakuwaje mpango unafeli? Wewe mtu mzima kabisa una akili timamu. Yaani mpango unafelije?
Yaani yule mwenyewe yule mwanamke inaonekana yule kagundua mchongo kwa sababu mara unaona mchongo tuliofanya leo. Kuna siku tulifanya hivyo hivyo, kuna jamaa fulani hivi. Yule jamaa tulivyomfanyia na hisi kaenda kumhadisia. Alafu yule mwanamke tuliomfanyia kitendo kama hiki cha utapeli, inaonekana anajuana na yule jamaa tuliomfanyia hiki kitendo. Kwa hiyo kaamua kumwambia na udogo ndo kapigwa. Ila yote kwa yote hatujafeli. Yaani naona mchongo huu hapa tunapata hela kubwa kushinda hiyo. Alafu shahidi ninao walipokuwa anampiga. Ona.
Yaani hebu nione kwanza huo ushahidi, pengine ukatuongezea manufaa hapa. Akudadeki. Yaani hii hela hii. Hii hela zaidi ya tuliokuwa tunataka kupiga. Yaani hii hela hii. Hii tunapiga hela. Aklashi, nenda kaniletee vifaa vyangu sasa hivi nyumbani vya ukipofu hapa. Tukapige hela zaidi ya aliyokuwa anataka kutoa. Haya, fanya haraka. Hebu ona alivyonipigia mwanangu. Huwa anajikuta chizi eh. Anajikuta taira. Ona alivyokuwa anamchapa mwanangu. Sasa ngoja vifaa vije. Nakwambia atanieleza. Yaani mimi ndo ataenda kunieleza huko huko.
Yeah, yeah, ah, yeah, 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 ah, yeah, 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 ah, yeah, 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 ah, yeah, yeah, yeah. Sikia mjini shule waondo walimu, tangu siku ile sina tena hamu. Wamenizidi ujanja, wamenizidi maneno, wamenipiga mkwanja, wameniziba mdomo, wakanipunguza wenge, nikaingia mkenge, Kanitoa mashaka, kumbe naingia chaka. Wakacheza na akili yangu, wakaiba na simu yangu, wamevuruga kichwa changu, wameiba waleti yangu, wamekwapua akiba yangu, wamesepa na dau langu.